Tukianza na Douglas ama Kingswan.
Maoni yangu ni pande ya kuua Ojwang. Unajua Ojwang aliuawa na government. Na order ilitoka juu, order from above. Na mwenye kutoa order ni Ruto.
Hey.
Ruto ndiye alitoa order ya kuua Ojwang. Hakuna vile angeenda kwa hiyo matanga na yeye ndiye amesema umuue. Hakuna, ni ngumu. Yeye ndiye alimuua, angeenda hiyo matanga, pia yeye angeuawa na huko. Sasa saa hii Kenya dawa ni moja. Mkiua tunachoma station. Mkiua tunachoma station. Hiyo ndio dawa ya Kenya saa hizi. Yeah.
Na wewe Son of Stano?
Ya maoni yangu ni kwamba Ojwang inaonekana angekuwa mtu wa maana sana, eh? Kama inatokana order auawe. Ah, huyo msaa angekuwa mtu wa maana sana. Hata tulisikia Babu Owino akisema ati walisema Ojwang aligonga kichwa nini, kwa ukuta ya gereza akakufa. Pia hao askari walichoma cell, yani tit for tat, unaona? Eh, saa bana. RIP Ojwang, kesho tupatane pale Sabasaba.
Ah, tukienda kwa mambo ya Sabasaba, kumekuwa na tension sana. Nimepita kule town, nimeona watu wameweka milango ya chuma kule. Bwana Kingston, tulikuwa na wewe maandamano ya Sabasaba mwaka uliopita.
Yeah.
Ilikuwa ya amani. Do you think that polisi wataingilia hii maandamano waweze kuharibu?
Unajua Sabasaba kitu ya kwanza ni kitu iko kwa katiba. Sabasaba lazima ifanyike kila mwaka, kila mwezi wa saba, tarehe 7. So, na Sabasaba si ya polisi. Sabasaba ni ya wananchi.
Watu polisi wanaleta tu ulinzi pekee.
Sasa ulinzi si mbaya, ulinzi pia si mbaya. Lakini once maskari wameingilia mambo na Sabasaba, jua Sabasaba inaenda kuharibika. Na Sabasaba kuharibika ni vijana kuingia town, waanze kuharibu vitu town. So hii Sabasaba mi naona kama unajua pia wanasemanga ni order. Wakitoa huko juu order unapata kila kitu imeharibika. Hata maandamano hayaharibikangi bure. Unajua maandamano wanasemanga itakuwa ya peace. Lakini once polisi wamekuja, unajua kama imesemekana kitu ni ya peace, inaenda kufanyika in peaceful. Mbona waweke roadblock kwa barabara?
Ni kuzuia tu wananchi. Yaani,
Unajua kama umesema ni peaceful na umekuja umeweka roadblock kwa barabara, kumaanisha hutaki hao watu wapita hapa waende hiyo side nyingine.
Yaani unaleta mvurutano.
Na unajua hapo ndio furuku inaanzianga. Hapo ndio furuku inaanzia. So kesho kama watafungia watu kuingia Uhuru Park ama town, furuku haitakuwa. Sabasaba itafanyika ya amani. Watu watafanya Sabasaba yao vizuri, wataomboleza wale watu walipotea, wale wa Gen Z, wale walipotea kwa maandamano last year, hii mwaka. Na wakina Matiba wenye walikufa hiyo wakati. Bado pia tunawakumbuka. Hao ndio walikuwa wanapigania mambo na Sabasaba sana, akina Matiba, akina Martin Shikuku, akina Orengo, akina Raila wenye tuko nao, lakini sasa hatuko nao. Tuko nao kimwili, lakini kiroho hatuna, hatuko pamoja. Yeah.
Tukiangalia kwa mambo na maandamano, kuna hii, sijui kama umesikiza habari, Esther Passaris ambaye ni women rep wa Nairobi ameleta mswada kwenye bunge kuwa sheria. Anasema kwamba maandamano ikitaka kufanyika, muandike majina yenu mpeleke police station, museme kwamba mtaandamana barabara gani na vitu kama parliament, yani maandamano isikuwe karibu na parliament, iko karibu 200 kilometers away. Anasema kuna rules and regulations za kuregulate maandamano. Uko na maoni gani hapo?
Mi sina maoni kwa watu wenye wanaongea vitu za ujinga kama hizo. Huyo mwanamke ni mtu mwenye hana akili. Kitu ya kwa number one, huyo mwanamke hana akili. Sisi hatuwezi sikizwa na mwanamke. Sisi tunasikiza wanaume, hatuwezi, mwanamke hawezi kuwa juu yetu. Hatuwezi.
Lakini tunaishi dunia ambayo wanawake wako na usemi.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Unajua, sijui ni unajua unaniuliza, saa zingine nafika mahali hata nianze kuongea matusi kwa sababu kulingana na vitu unaniuliza.
Kitu yuko tu mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa.
Hii mambo ya wanawake, huyo mwanamke ni sisi tulimweka pale. Na Gen Z sisi wenye tunaandamana hatunanga leader. Sasa hakuna vile anaweza sema tuanze kuandika tunaenda barabara gani, tunaenda watu wangapi. Hatuna leader wa kuanza kutembea akiandika watu ni wangapi. Hatuna leader. Hatuna leader.
Tena hiyo ni njia moja ya kuangamiza maandamano, lakini
So kama yeye amechotewa na Ruto ama kama yeye ni girlfriend wa Ruto hatujui, yeye aongee yake, lakini sisi hatuwezi tukasikiza mwanamke.
Hatuwezi ingilia
Hiyo ni biashara nyingine tofauti sana. Hiyo haituhusu hata sisi. Kama alipewa, kama yeye ni girlfriend, acha aongee wamsikize na huko.
Na tukifunga funga tumeona kwamba Rais William Ruto amesema kwamba State House, unajua rais wetu ni mtu mcha Mungu, anapenda Mwenyezi Mungu. Hata Wakristo wengi walimwombea akapata urais. Amesema kwamba tunataka kujenga kanisa State House 1.4 million.
Nyinyi kama Wakristo mna ile jambo mnalionaje?
Okay. Ruto anasema yeye ni mcha Mungu. Hatukatai? Kenyatta alikuwa mlevi. Si alikuwa State House? Moi alikuwa mlevi. Si alikuwa State House? Uhuru alikuwa State House. Ilisemekana alikuwa anavuta bangi. Hatujui.
Sasa alikuwa anasema walikuwa wanakunywa kitu huko.
Hata kama walikuwa wanakunywa, Sundays walikuwa wanaenda kanisa?
Walikuwa wanahudhuria.
Waliwahi jenga kanisa State House? Haya, mcha Mungu mwenyewe, ndugu ya shetani ambaye ni Ruto, amekuja kujenga kanisa State House. Anajenga kanisa. Hiyo kanisa anajengea nani?
Unajua wanasema, unajua for example ukiwa kwako ukitaka kupika chapati, ukinunua chapati moja ni 20 bob, lakini ukipika na ukinunua unga upike, unajua unaweza pika mingi. Sasa wanasema kwamba serikali inakuwa na mikutano ya kama prayer of national wanaenda kufanyia Safari Park. Hizo pesa zitakuwa cut zifanyie kitu zingine.
Wewe unafikiria wakifanyia State House ndio watatumia pesa? Ni bure.
Itakuwa kidogo.
Itakuwa kidogo. Kama kanisa yenyewe kuijenga, budget yake iko juu Una expect vitu zenye wanafanyia huko sikuwe pesa kidogo?
kabisa.
Unajua inafaa hiyo pesa irudi.
Unajua hii kanisa ni ya viongozi mbalimbali, marais wanaweza kuja kule waende waombe kule.
Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa, mapresident wengine wamekuwa wakikuja Kenya. Hata Trump amewahi kuja, nani? Obama. Obama amewahi kuja Kenya. Kwani ilikuwa aingie kwa hiyo kanisa?
Hapana.
Mapresident wamekuja Kenya wengi, ndugu yangu, hata tukiulizana tu, tukizungumza ukweli. Hiyo kanisa kujengwa inajengwa. Na mtu mwenye anajiita Mkristo anajenga kanisa ni mtu mwenye ameua watu wengi. Unajua hakuna vile unaweza ua watu alafu unajiita wewe ni Mkristo. Unaona hata sasa wewe kitu ikifanyika hapa Kenya, ama hata mtu akuja akuulize, na si eti mtu, wacha nikuulize, hapa Kenya wakianza kuuliza kila mtu, shetani ni nani, anatoka wapi? Wewe utamwambia nani? Wewe utamwambia nani?
Watasema tu ni anajijua.
Unajua shetani alifukuzwa mbinguni na Mungu.
Shetani alifukuzwa na Mungu. Sasa
Alikuja kusumbua wananchi huku chini.
Wakati alifukuzwa, alikuja akakwama Kenya. Alikuja akakwama Kenya. Na ni Ruto, si mtu mwingine. Ruto ni shetani. Ruto si binadamu, shetani.
Tunaongelea rais.
Kwani kuna mwingine? Ni Ruto. Ruto ni shetani. Yeah.
Asanteni bana kwa kutoa maoni yenu. God bless you.